Let's head over now to news from Kisumu, where an administration police officer was interdicted today after he sprayed his former girlfriend's iron sheet shack with bullets. The man is said to have suspected infidelity. Fred Omulo gives us the details of that story.
Witnesses say the officer had gone to his lover's house around 9 p.m. last night, but she refused to open the door. Suspecting that there could be another man in the house, he rushed back to the Shauri Moyo AP lines where he picked up his weapon.
Sasa niliambia tu mimi sitaki maneno yako, wachana na mimi. Akasema lazima niua wewe, niua wewe. Kama hutaki mimi nitaua wewe.
Ni bwana yako ama ni nani kwako?
Bwana yangu hakuwa.
Ni rafiki yako?
Alikuwa rafiki yangu kwa zamani na nilikuwa nimeshawachana na yeye.
The woman and her son, who were awoken by the sounds of gunfire, hid under the bed till the end of the melee and escaped unhurt. However, a neighbor narrowly escaped death when a bullet hit her on the leg, while a child who was scampering to safety was bruised on the arm.
Huyu mama yeye iko na wanaume mbili hapa ndani ya boma hii. Mimi kisakanya yeye kila siku, wacha ndo na bwana wawili watamwise watu hapa. Anakataa. Kila siku huyo mtu naitwa Salim analeta chakula, analipa nyumba, analipa saloon. Na hiyo mwingine sijui nalipa nini, unga na makaa. Ha? Sasa mimi nauliza yeye, wewe bado mdogo, unafanya hii vitendo kwa nini? Nasema hiyo watu yote nasaidia mimi.
Sources indicate that the officer in charge of the firearms at the station has also been demoted for issuing the weapon to an officer who was not on duty at the time of the incident. From Kisumu City, I am Fred Omulo.